Mkuu wa mkoa wa Lindi Godifrey Zambi amewaagiza wakulima wa zao la korosho mkoani humo kupanua mashamba yao na kupanda mikorosho mipya ya kisasa itakayoboresha kilimo cha zao hilo kwa kuongezea kipato na kuinua uchumi wao. Tupate taarifa zaidi.
Bwana Zambi ametoa agizo hilo alipokuwa akikagua vitalu vya uzalishaji wa miche bora ya korosho katika wilaya za Nachingwea na Liwale mkoani humo kufuatia agizo la serikali la kutaka kila kijiji katika mikoa inayolima zao hilo kupanda mikorosho 5,000 sawa na mikorosho 30 kwa kila kaya kwa mwaka. Akiwa katika ziara ya kukagua uzalishaji wa miche bora ya mikorosho inayofanywa na vikundi, taasisi za umma na watu binafsi katika wilaya za Nachingwea na Liwale, mkuu huyo wa mkoa wa Lindi ameziagiza halmashauri za wilaya hizo kuelekeza pesa nyingi inazopata kutoka Bodi ya Korosho Tanzania katika uzalishaji badala ya kutumia pesa hizo kulipana posho. Aidha, Zambi amewataka wakulima pia kutumia pesa walizopata kwenye msimu huu wa mauzo ya korosho kununua vyakula pamoja na ujenzi wa nyumba bora.
Naomba niseme Nachingwea ndiyo wilaya inayoongoza kulima korosho katika mkoa wetu. Nachingwea tumepata hela nyingi sana za korosho, wananchi wengi kwa ujumla. Lakini pia matumizi ya hizi hela za korosho hayajawa mazuri sana, watu wametumia hela vibaya. Naomba nitoe rai kwa wale ambao wamelima korosho watumie sehemu ya hela walizopata kwa ajili ya kununua chakula na ukitunza. Haitakuwa na maana umelima korosho alafu unasema baadaye una njaa. Haina maana.
Naye mkuu wa wilaya ya Nachingwea Rukia Muwango amesema wilaya yake inatarajia kuzalisha miche 223,000 sawa na 100% ya kiasi kilichopangwa katika msimu wa mwaka 2016-2017, ambapo meneja wa chama kikuu cha mauzo ya korosho kwa wilaya za Ruangwa, Nachingwea na Liwale, Runali Christopher Mwaya akitoa ufafanuzi zaidi kuhusu malipo ya mauzo ya korosho kwa wakulima.
Wilaya ina jumla ya mikorosho 3,382,656 ambayo inamilikiwa na wakulima zaidi ya 100,000, na idadi hii inaonyesha ongezeko la uzalishaji kutoka uzalishaji wa tani 4,000 mwaka 2007 hadi tani 10,000 mwaka 2015.
Ambazo zilibeba sehemu kubwa ya kilo karibia tani 2,000 ambazo walikuwa hawajalipia. Na ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba wale watu walikaa na korosho karibia zaidi ya siku 27. Tukapeleka taarifa bodi ya korosho na mkuu tulileta kwako. Baada ya majadiliano zile korosho zikaonekana ziondolewe zipewe wanunuzi wengine. Tulipozibadilisha tukauza kwa bei ile ile. Utaratibu wa kuingiza hela sasa kwenye vyama vya msingi kwenda kwa wakulima, niseme kwa sehemu kubwa kwa zile kampuni nne ambazo tuliziondosha tukawapa wengine umefanyika, ila kampuni ya mwisho nakumbuka imelipa wiki iliyopita siku ya Ijumaa.
Dorcas Raymond Mtenga, Channel 10.